Vipi?
Unaona fresh.
Naitwa Abdudu D Kasuku, ni mshabiki mkubwa wa Simba. Haya matokeo kwetu sisi wana Simba ni kawaida. Hakuna masika inayokosa mbu. Masika yoyote mbu utamuona tu japo kuna baridi. Umeona? Tukikumbuka mwaka jana tulifungwa na Mwadui, timu dhaifu ambayo inashuka daraja. Kwa hiyo hili sisi halitusumbui. Pamoja tuna majeraha yanatusumbua, lakini hii inatokea kwenye mpira. Tukiangalia hata Barcelona, Real Madrid huko wapi tunaona mtu anafungwa na timu ndogo, lakini haiwi kila siku kila siku. Umeona? Kwa hiyo sisi tunachosema, pointi hizi tulizopoteza, tumepoteza pointi 6. Ni muhimu mno. Lakini hizi pointi 6 zetu tunazipata nje ndani kwa utopolo. Piga ua utopolo, hizi pointi hizi wanalipa deni wao. Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna.
Kweli.
Yani nikwambie hivyo, huu mpira na kufungwa ni kitu cha kawaida. Shinyanga tumefungwa, uliona na Mwadui, lakini tumekuja kuchukua kombe baada ya mechi 15 au 16. Mtatuambia nini kinachoendelea? Simba tutabaki sehemu yetu na utopolo atawewa, kwa sababu ukiangalia wao si wanashinda mechi zao, hatuna shaka. Waache wanavyofanya, wafanye wanavyofanya. Umeona kama wanafanya nje ya uwanja, wanafanya na nini, wafanye. Tukiangalia Yanga ya Mwinyi Zahera ilikuwa hivyo hivyo, bado dakika 3 goli moja. Watu mpaka wakafikia bwana, wana mtu kutoka Kongo pale anawafanyia kazi, mwisho wa siku alidondoka kama kutila mnazi. Sisi tukabaki tukachukua kombe letu. Kwa hiyo hii mwanzo tu, waache wacheze, kwa sababu hamna ushindi kwenye mpira. Mimi najua ushinde unampiga mtu 4, unampiga mtu 5, tutasema kikosi bora, lakini kikosi hivi hivi alafu hivi, ukiangalia wafungaji wao kina nani? Mwisho wa siku tutajua. Wao wanasema bora pointi, lakini mwisho wa siku tutajua. Ni kawaida, tunajifuta sisi, tunaanza upya.